Mmoja mkubwa ambao jamii imekuwa ikituambia kwa miaka mingi kwamba mafanikio ni swala la bahati, kipaji cha kuzaliwa au miujiza ya ghafla. Robert Greene katika Mastery anavunja uongo huo bila huruma na anatuambia ukweli ulio wazi lakini mgumu kumeza. Hakuna ukuu wa kweli bila mchakato. Greene anaanza kwa kutukumbusha kitu ambacho wengi wetu tumekisahau. Kila mmoja wetu amezaliwa na mwelekeo wa asili, kile anachokiita inner calling. Lakini tatizo ni hili: watu wengi wanakimbia mwito wao ili wakubalike na dunia. Katika maisha ya kawaida, unaona mtu ana kipaji fulani tangu utoto, lakini baadaye anaachana nacho kwa sababu hakilipi, hakina future au watu hawakithamini. Lakini Greene anaweka wazi, the future belongs to those who learn their calling early and combine it with deep practice. Ukuu hauanzi na umaarufu, unaanza na unyenyekevu wa kuwa mwanafunzi. Katika Mastery, Greene anatuonyesha kuwa watu wakubwa duniani kama akina Leonardo, Mozart, Edison hawakuanza wakiwa mabingwa. Walianza kama wanafunzi waliovumilia, waliokubali kuchelewa, kukosea na kuonekana dhaifu. Katika jamii yetu ya leo, tunataka matokeo ya haraka, tunataka heshima bila maandalizi, tunataka cheo bila kujua kazi. Lakini Greene anasema haraka ndio adui mkubwa wa mastery. Anaeleza kile anachokiita the apprenticeship phase, kipindi ambacho lazima ujifunze bila kung'ara, lazima ufanye kazi bila sifa na uvumilie hata bila kuonekana. Hiki ndicho kipindi ambacho wengi hukata tamaa, lakini hapa ndipo ukweli mzito unapokaa. Kama huwezi kuvumilia kuwa mdogo, hutawahi kuwa mkubwa. Katika kazi, biashara au taaluma yoyote, kuna watu wanaacha mapema kwa sababu hawapewi recognition. Lakini Greene anatukumbusha, the pain you feel today is the strength you will use tomorrow. Baada ya kujifunza kwa kina, ndipo unafikia hatua ya pili, creative active phase. Hapa ndipo maarifa yanageuka hekima. Hapa ndipo hauigi tena, unaanza kuunda. Lakini huwezi kufika hapa kama hukuvumilia awamu ya kwanza. Katika maisha ya kila siku, mastery inaonekana kama nidhamu isiyoonekana. Ni mtu anayefanya mazoezi hata hakuna anayemwangalia. Ni mtu anayejifunza hata kama hakuna anayemsifia. Ni mtu anayekataa shortcut kwa sababu anaona mbali zaidi. Robert Greene anatuonya pia juu ya adui mkubwa wa mwisho wa mastery, nayo anaita ego. Mara nyingi watu wanapopata mafanikio kidogo wanaacha kujifunza, lakini Greene anasema the moment you believe you have arrived, you have already begun to decline. Hii ni hekima nzito sana, kwa sababu mastery si destination, ni safari ya maisha yote. Katika uhalisia wa jamii yetu, wengi wanaheshimu matokeo, lakini wachache wanaheshimu mchakato. Wanataka kuona ushindi, lakini hawataki kuona mazoezi. Lakini mastery kinatufundisha kuwa kile kinachoonekana juu ya uso ni asilimia ndogo sana ya kazi halisi. Kama Bruce Lee alivyowahi kusema, "I fear not the man who has practiced 10,000 kicks once, but the man who has practiced one kick 10,000 times." Na hiyo ndio roho ya mastery. Sio kufanya vitu vingi, ni kufanya vitu sahihi kwa kina, kwa muda mrefu na kwa uvumilivu. Mwisho wa yote, Mastery si kitabu cha mafanikio ya haraka, ni kitabu cha uaminifu wa mwito wako, nidhamu ya muda mrefu na kuacha kutafuta makofi ya haraka. Kinakuambia wazi, kama uko tayari kuvumilia kuchelewa, utawahi, lakini kama uko tayari kujifunza, utaongoza.